Kabila amefunguliwa mashtaka hayo ambayo adhabu yake ni kifo na hakuwepo kwenye mahakama hiyo ya kijeshi wakati akisomewa mashtaka hayo. Baada ya kutangaza kupokea kesi hiyo, mahakama ya kijeshi ilitangaza kupokea hatua ya raia ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mawakili waliowasilisha hatua hii katika kikao hicho waliomba kuahirishwa ili kuwaruhusu kupitia yaliyomo katika faili ya kesi na kuandaa utetezi wao. Mahakama Kuu ilikubali ombi hili na kuahirisha kesi hiyo. Wakili Samuel Mbemba ni waziri wa sheria.
Et il est de notre devoir en tant que ministère avocat qui ont reçu le mandat de faire la constitution partie civile pour le compte de la République.
Ni wajibu wetu sisi kama Wizara ya Sheria kuongoza kikosi cha mawakili waliopewa mamlaka ya kuwasilisha kesi ya madai kwa niaba ya Jamhuri. Huu ndio umuhimu wa kesi hii kwa Jamhuri.
C'est cela le sens de ce procès pour la République.
Sheria itafanya kazi yake kwa uhuru kamili na tutajua matokeo ya kesi pamoja baadaye.
La justice va faire son travail en tout et après.
Baada ya kupuuza hatua zote za utaratibu, mwendesha mashtaka mkuu wa RDC aliomba mahakama kuu kumhukumu rais mstaafu huyu bila kuwepo mahakamani. Kesi hii imepangwa tena kusikilizwa tarehe 31 mwezi huu. Fredi Tendilonge, Kinshasa, RFI Kiswahili.